Diamond Platnumz kuwakana Dylan pamoja na Naseeb Junior limezidi kuwakera watu wengi sana, mpaka Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz wameshindwa kuvumilia kwa sababu ya hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya cha kuwaaminisha Tiffah na Nillan kwamba wapo wawili tu na hawana ndugu wengine ambao ni watoto wa Diamond Platnumz. Wakati huo huo, Zari alitaka kuambia kwamba kuna Dylan lakini pia kuna Naseeb Junior, lakini Diamond Platnumz akapotezea ile story na kuamua kuigeuza na Tiffah na Nillan wakaanza kumtupia lawama Zari. Nimekusogezea exclusive ilivyokuwa, lakini kilichonirudisha hapa ni kuzungumzia kile ambacho Mama Dangote pamoja na Esma wamekifunguka, huku wao wakiwa wanamshinikiza Diamond Platnumz aweze pia kuambia Nillan pamoja na Tiffah kwamba wanaye ndugu yao Naseeb Junior. Wakati huo huo wao pia wanagoma kumzungumzia Dylan kama ndugu wa Tiffah na Nillan pia. Sasa hili jambo limekuwa gumzo na watu wameanza kuhoji kwa nini pia Dylan pamoja na Naseeb Junior wasitajwe na instead atajwe nani Naseeb Junior pekee. Sasa wengi wamehoji kwa nini Dylan hata wao hataki azungumziwe, na wakasai kama kuna lolote lile ambalo halijulikani ni muda sahihi wa wao kulizungumzia. Cause Diamond Platnumz alipoishia hiyo video ya mazungumzo yao aliweza kuambatanisha na caption akisema, watoto wa siku hizi wana mambo sana. Imagine eti jana wametuita seriously kabisa, wanasema wana maongezi na sisi na haya ndiyo maongezi yao. Sasa aliandika hayo Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kushare hiyo video ambayo imezua gumzo na imeleta mizozo ya hapa na pale, lakini pia imepelekea story mob kwa social media, na muda huo huo pia ikabidi Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz na wao watoe ya moyoni kwa sababu hawajapendezwa na kitendo cha Diamond Platnumz kushindwa kumuinclude Naseeb Junior, huku Mama Dangote akienda viral zaidi na kudai amethubutu vipi kuto kumtaja Naseeb Junior wakati ni pacha yake ambaye amefanana naye kuanzia sura mpaka tarehe na siku ya kuzaliwa, huku watu kwenye mitandao ya kijamii wakihoji kwa nini sasa hawamzungumzii Dylan kabisa na anatengwa. Esma aliandika comment akisema, umewakosea watoto, ulitakiwa uambiwe kuna Tom Kaka pia ni ndugu yao ili wajenge mapenzi tangu wakiwa wadogo, kama vipi wakutane naye pia. Amesema hivyo Esma, na Mama Dangote akareply pale kwa comment ya Esma akisema, kumbe siku nyingine unakuwa na akili, na kwa nini pacha wake aliyefanana naye mwezi mpaka tarehe hajawatajia ndugu yao Naseeb? Hapo hujatenda haki, inabidi tuandamane kwa Tom Kaka. Amesema hivyo Mama Dangote akiwa anamjibu Esma akimwambia ana akili kwa sababu kali brought up hilo. Of course Esma pia aliongeza comment nyingine akisema watoto wanamtaka baba na mama waishi pamoja, akacheka hivi. Sasa swali kwa watu wengi likawa kwa nini Dylan hajazungumziwa kabisa? Je, kuna lolote lile ambalo familia inalificha na kwa nini hawataki kabisa kumuweka kwenye chochote kile ambacho kinaihusu familia? Na mostly ndiye amekuwa mtoto anatengwa, na wengine wakishinikiza ukweli usemwe ili mambo yawe hadharani na hizi sintofahamu ziweze kuondoka. Sasa una maoni gani mpenzi mtizamaji kwenye haya ambayo yameendelea kuibuka? Yaandike hapo kwenye box la maoni na mie nitapitia hapo niyasikie. Lakini kabla sijakuaga na kusogezea video ya kile ambacho Tiffah na Nillan wamekifunguka kwa wazazi wao kikawa gumzo.
So, last night, Mama told me you broke up the family, huh?
She told you I broke up the family.
That's what I said. You were asking me. You asked me why I'm not with your dad.
No. Is that true? No.
No. What did she say?
She said, you broke up the family.
I remember when you came to the house, I showed you a video, right?
Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
So what did she say?
And then she said, you have another baby and another girl.
You asked me a question.
Me.
Yeah. That's what she said.
Do you believe me I have another girlfriend?
No. He just needed that.
Do I have another kid?
He just needed that to see.
No. So you don't believe your father has other kids? You don't believe it?
Yeah.
But he does.
He does not.
No. So she said I'm the one who broke up the family.
Does. He just has Taraji and Taria.
You broke up the family? Yeah, but he only has Taraji and Taria and Bibi.
Those are your cousins. Those are not your father's kids. They're not your father's kids. They're your cousins.
No.
They have their own parents.
But then why you say you're breaking up the family?
No, you asked me yesterday, why did we break up the
No.
Do I have another girlfriend?
family?
No.
And I told you,
I have only one girlfriend. Who is my girlfriend?
Papa had a girlfriend at that time and then he had another baby.
Nobody. Is he?
Yes.
That's why we didn't be together.
I told you I only love one person, right?
Yeah.
Who do I love? I'm a T.
Yeah.
Right? So I don't have any other.
But she is now
I love Papa also, I told you.
She's now.
with another person.
Is it?
Yes.
Is it true, Baba?
Yes. We're all telling the truth here.
Of course you are telling the truth.
Is it the truth?
Yeah. So it was Mama T who broke up the family.
Family. Yes.
Wow, talk about the plot twist, the plot twist, the plot twist.
Come be now. Now you know the truth, yeah?
I want to sing it.
And he's saying he doesn't have other babies. Good luck, children. Good luck, children. Good luck.
Watoto wanakuwa jamani. Watoto hawa wazee wakija baadaye kugundua mambo yalivyokuwa watashambulia.
Oh, good luck.
So
Ah, you are the only Papa's kids. You know he loves you so much.
I love you
Yeah.
Why are you breaking up?
and I love you
I did not break up the
You did!
and our family is not.
family. I didn't break up the family.
You did! Why are you breaking up the family?
I never broke. I didn't.
You have another person.
I did not.
You always spend time with him. You don't spend time with Papa. On holiday,
But I'm here. I'm spending time with you guys. All of us are here.
you always spend time with him when you go somewhere and you're on holiday and weekend, and then you always hang out together, but never with Papa.
Yeah, but I'm here.
I don't know why.
I'm right here, okay? I've been disowned. I've never been a Tanzanian anyway. That's okay. I'm Ugandan.
Yeah, leave us.
I'm Ugandan.
Get out of here. Get out of here.
It's fine.
I love you guys.
Get out of here. You want to sleep here.
I love you. I love Mama T. We, the family is not, we didn't break up the family.
Come on.
Family is still strong.
But she did.
She did. No, she, most when you see her with that, they're just acting movie.
Yeah.
It's just a what? The same thing when you saw me on that, you say she told you I had a, that was a music video.
Movie.
You know that one, right? I only do music videos.
Yeah.
So our family is still there.
You made a music video. That was not your girlfriend.
Yes, not my girlfriend, just a music video.
You just pretend to give up a flower, and then you repeat, you repeat, and then you put it back.
Yes. Yes. I love you. I love boy. Okay, go come kiss me.
So nobody loves me now?
No?
Nobody loves me?
Yeah.
Okay.
Okay, let's all tell her that we love you. Okay, 1, 2, 3. We love you, Mama T.
Oh, I love you too.
Okay, 1, 2, 3. We love you, Mama T.
We love you, Mama T.
Oh, I love you too, guys.
Yeah, let's go.
I
Oh, I love you too.
You want to show you something? Come, let's go show you.
Oh, okay. Let me get my shoe. Let's go.
I found something.
Kazi, watoto wanakuwa sasa hivi.
I found something.
Okay.
Okay.